Kilio cha wananchi hawa wa vijiji viwili kukosa huduma ya maji safi na salama kimedumu kwa kipindi kirefu, na wamekuwa wakilazimika kutembea umbali mrefu kufata huduma ya maji ambayo nayo inaelezwa kwamba sio safi na salama kwa afya zao.
Changamoto ya maji inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana kama akina mama, na sio akina mama tu, familia nzima mpaka watoto, kwa sababu hivi leo mtu anamwacha mtoto wake mchanga kitandani, anajimia litama kuchota maji, yani kijiji jirani mbali.
Swala la maji kiukweli linatusumbua sana hapa Makitikiti na Ndomondo. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakiomba Mheshimiwa Rais, sisi tunajua kabisa kwamba sio wewe ndio unaotupa sisi shida. Watu ambao sisi wanatupa shida ni ambao wako chini yako.
Kwa sababu ahadi za maji hazijaanza leo. Na maji kuna sisi hapa machungu, hata ukimpa nyoka kanywa anakufa. Umeelewa? Ni maji machafu mno.
Baada ya kilio hicho, uongozi wa wilaya ukiongozwa na mbunge wa jimbo hili umekuwa ukipigana kwa jitihada mbalimbali kuhakikisha wanatatua changamoto hii, na tayari serikali imesikia kilio chao.
Na sisi baada ya mbunge kuja mara kwa mara tumefanya usanifu na usanifu umeshakamilika.
Kwa hivyo kama serikali, kulingana na hali ngumu na adha kubwa ya maji katika eneo lile, serikali tayari imetoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kupunguza changamoto ya maji kwenye maeneo hayo, wakati tukiendelea kusubiri ule mradi mkubwa utakapofika maeneo hayo. Na kwa sababu lile eneo lina changamoto kubwa, matarajio yetu ifikapo tarehe 18 mwezi huu itakuwa ndio siku ya kumkabidhi mkandarasi eneo la kazi, na kwa namna tulivyojipanga na adha ya maji pale, matarajio yetu mradi huu tutautekeleza ndani ya siku 60.
Ni kweli wameona wananchi bado wana maneno ya kukata tamaa. Tangia uhuru wao hawajaona maji safi ya bomba, maji safi na salama wao hawajawahi kuona. Kwa hiyo leo wakiambiwa kwamba Mheshimiwa Rais amesikia kilio chao na tayari ametoa milioni 400 ambayo inakwenda kuanza kufanya kazi Jumatatu, analetwa mkandarasi. Ndugu mtangazaji, hata wewe ni kama ndoto.
Wanachosubiri wananchi ni siku ya Jumatatu kukabidhiwa mkandarasi ambaye atatekeleza mradi huu kwa kipindi cha siku 60 pekee. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.